Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kituo chako bora hujasogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew bana, mara mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Alikiba bwana CEO kutoka Kings Music, lakini pia ni CEO kutoka kwenye media mpya ambayo imefunguliwa hivi sasa inajulikana kwa jina la Crown Media, kumjibu bwana mkubwa Baba Levo juu ya haya ambayo anaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Baba Levo bwana siku ya juzi aliweka wazi kusema kwamba hii Crown Media sio ya bwana mkubwa Alikiba bali ni ya bwana mkubwa Aidan Seif, ambapo hata ukipitia kwenye ukurasa rasmi wa Instagram ya bwana mkubwa Aidan Seif bwana, ukienda kuangalia umiliki wa hii Crown FM pamoja na Crown TV utaona ameandika CEO wa Crown TV pamoja na CEO wa Crown FM ni bwana mkubwa Aidan Seif bwana. Kwa hiyo kwa kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Baba Levo kusema kwamba hii media sio bwana mkubwa Alikiba bali ni media ya bwana mkubwa Aidan Seif, kiukweli ilizua mijadala mingi sana kwenye jamii, watu kuzungumza mambo mengi kusema kwamba bwana mkubwa Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye akitumwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz ili kumchafua bwana mkubwa Alikiba ili asiweze kuendesha hii media yake, kwa maana kwamba huenda kwa labda inatengeneza mazingira ya kuleta competition na media bwana mkubwa ambaye anamzungumzia Diamond Platnumz anajulikana kwa jina la Wasafi Media bwana. Kwa hiyo baada ya mazungumzo hayo sasa tunaona siku ya leo bwana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, CEO kutoka Kings Music na CEO kutoka Crown Media bwana mkubwa Alikiba bwana amemchana makavu ndugu yetu Baba Levo na kusema kwamba kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba baadhi ya watu wamekuwa wakinishutumu kusema kwamba mimi sio CEO wa Crown FM pamoja na Crown TV ambazo nimezizindua siku kadhaa zilizopita. Basi niseme tu ya kwamba niwakubalie kusema kwamba hii Crown TV na Crown FM sio ya kwangu kualizisha, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wakizungumza mbovu kwa mitandao hiyo ya kijamii katika swala zima la wao kutengeneza mazingira ya kutaka kunichafua mimi, lakini ukweli ni kwamba mimi nalindwa na Mungu bwana, kwa kile ambacho nakifanya kitaenda vile ambavyo mimi nafanya, lakini sitoweza kukaa kukubali kuvunjwa moyo na watu ambao kama vile wasio na msingi wala watu wasio na umuhimu wote kwenye maisha yangu. Kwa upande wao kuzungumza ni kawaida, kwa upande wao wameumbiwa midomo ili waweze kuzungumza, lakini ukweli ni kwamba yule ambaye anafahamu juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii ya kwamba hii media ni ya nani, basi anafahamu kwenye moyo wake, lakini siwezi kufanya moyo wa mtu kuamini hiki ambacho yeye anaamini. Siwezi kumtoa kwenye kile ambacho anaamini nikaleta kumwaminisha kile ambacho mimi naamini, ni ngumu sana. Kwa hiyo naomba watu waamini kile ambacho wao wanaamini, lakini wasipumbazwe kwa mitandao ya kijamii na watu ambao wanategemea watu wengine ili waweze kujipatia kipato, na wasipumbazwe kwa mitandao ya kijamii na watu ambao wanatengeneza mazingira wao mimi kunichukia ili waweze kunishusha katika swala zima la yale ambayo mimi nayafanya. Kweli ni kwamba nitaendelea kusimama na Mungu, naendelea kulindwa na Mungu siku zote, lakini kitu ambacho nazungumza ni kwamba naomba muamini yale ambayo akili zenu zinawatuma. Kwa hiyo msifosiwe na watu kuwaaminisha kile ambacho wao wanaamini. Lakini vile vile aliweka wazi bwana mkubwa Alikiba na kusema kwamba mimi swala zima la kuwasajili watangazaji kwenye media yangu nimekuwa ni mtu ambaye nikifuata misingi ya watangazaji bora ambao wanafanya poa sana, na nimekuwa ni mtu ambaye napenda sana kufuatilia wale ambao wana kipaji cha kweli kwa swala zima la utangazaji, kwa sababu kumekuwa na watu ambao wamekuwa tu wakibebwa kwenye media mbalimbali ili waweze kutangaza wajipatie kipato, na wamekuwa ni watu ambao hawana sifa zozote kwa swala zima la wao kutengeneza mazingira ya utangazaji, kwa sababu hata vyeti vyao vionyesha kwamba wamesomea wapi masuala ya utangazaji. Kwa hiyo wamekuwa ni watu ambao tu wakibeba bebwa. Kwa hiyo media yangu mimi ni media ya watu wote na wala sio media ya familia kama zilivyokuwa media zingine wakiwa wanabebana tu swala zima la kutengeneza mazingira yao kutaka kunichafua mimi siku zote. Lakini ukweli ni kwamba yule ambaye anaamini aamini kile ambacho anaamini kwenye akili, aamini kwenye akili yake. Sitaweza kumtengenezea mazingira mtu kumtoa kile ambacho anaamini kumwaminisha mimi kile ambacho mimi naamini. Lakini ukweli ni kwamba Crown Media, umiliki sahihi wa Crown Media ni wa kwangu, na yule ambaye anazungumza kusema kwamba Crown Media sio ya kwangu, basi aje na vithibitisho ambavyo vinaonyesha kwamba hiyo Crown Media sio ya kwangu. Na swala la kuweka CEO sijui ni mtu yoyote tu anaweza kaandika CEO kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo haimaanishi ya kwamba eti kuandika CEO basi yeye ndio mmiliki halali wa hicho kitu, lakini ukweli ni kwamba hicho kitu kitaendelea kuwa chini yangu na mimi ndio mmiliki halali wa hii Crown Media. Hakuna mmiliki yoyote ambaye anamiliki hii Crown Media zaidi ya kwangu mimi, na mimi ndio CEO wa Crown Media. Hawa ambao wanazungumza kwa kijamii, naomba muwapuuze, na vile vile msitengeneze mazingira ya kuwaaminisha kile ambacho wao wanaamini, ili nyinyi naye pia muamini kile ambacho wao wanaamini. Aminini kile ambacho mnaamini nyinyi, kwa sababu na nyinyi pia mna uhuru wa kuchagua kile ambacho mnaamini kwenye akili yenu. Hayo maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Alikiba, kiukweli amekuwa ni kama vile maneno ya kisomi hivi kumchana makavu bwana mkubwa Baba Levo kwa haya ambayo anazungumza kwa jamii Inaonekana kwamba kama vile amekuwa akimsnitch na kumzungumzia mbovu sana zima la kumchafua kwenye media yake ili bwana mkubwa Alikiba asiweze kufika mbali, waendelee kutengeneza mazingira ya mashabiki kufuatilia Wasafi FM ambayo inafanya poa sana kwa hiyo ya kijamii. Kwa hiyo alisa kwamba huenda ujio wa Clown FM utai slow down, I mean Wasafi Media bwana mkubwa Diamond. Ndio maana Diamond watu wengi wamemshutumu kusema kwamba anamtuma bwana mkubwa Baba Levo ili kumtengenezea mazingira kumchafua ndugu yetu Alikiba ili aweze kutengeneza mazingira kuendesha hiyo Clown, I mean Wasafi FM yake kama ilivyokuwa zamani bwana, kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumake mijadala mingi sana kwa hiyo kijamii. Lakini kubwa zaidi ambayo usogezea hapo mpenzi fan wangu wa Media kwamba bwana mkubwa Alikiba bwana ameamua kumtolea uvivu ndugu yetu Baba Levo na kumchana makavu, kumwambia kwamba aamini kile ambacho yeye anaamini, lakini ukweli ni kwamba swala la mtu kuandika CEO kwenye ukurasa wake wa Instagram imaanisha kwamba ndio kile kitu ni cha kwake. Mtu yote anaweza tukaandika CEO, lakini sio kwamba umiliki wa kile kitu ni wa kwake. Umiliki wa hii Crown Media ni wa kwangu mimi mwenyewe. Endapo kama aamini hicho kitu, basi haje na stakabadhi ambazo zitaonesha kwamba hii Crown Media sio ya kwangu na mimi nitakuja na zangu ili tuone ya kwamba hii Crown Media ni ya nani. Kwa hiyo kauli hiyo ya bwana mkubwa Alikiba imewafurahisha baadhi ya mashabiki, inaonekana kwamba kama vile amemchana makavu bwana mkubwa Baba Levo ambaye amekuwa akitumwa na bwana mkubwa Diamond ili kumchafua ndugu yetu Alikiba zima la hii Crown Media. Tokea imeanza bwana mkubwa Baba Levo, tokea imeanza hii Crown Media, bwana mkubwa Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye akimrushia sana maneno ndugu yetu Alikiba, kuonekana kwamba kama vile hana pesa ya kumiliki media. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira tu ya kujiwekea kimvuli, lakini wapo ambao wanamiliki hiyo media. Kwa hiyo imeonekana dhahiri shahiri kwamba ndugu yetu Baba Levo akimchafua bwana mkubwa Alikiba. Kwa hiyo Alikiba naye pia amemjibu juu hiki ambacho kinaendelea. Nasema kwamba hili jibu ambalo amelitoa bwana mkubwa Alikiba kumjibu bwana mkubwa Baba Levo, unaona kwamba Baba Levo ataacha kuendelea kumfuatilia bwana mkubwa Alikiba au ndio itakuwa chachu yeye kuendelea kumzungumzia bwana mkubwa Alikiba kwa mitandao ya kijamii katika zima la yeye kutengeneza mazingira ya kutumwa na bwana mkubwa Diamond ili kumchafua hii Crown Media ambayo ameifungua bwana mkubwa Alikiba ili kuendelea kuikuza Wasafi Media bwana mkubwa Diamond Platnumz. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope umeenjoy marufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo nyingine kazi ambayo tulikuwa na trend hapa Bio Media. Mwisho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kubonyeza kwa subscribe, pia kutana notification kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zilikuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. But this is the voice of Register Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update.